Moja ya habari ambayo inachukua sura mpya kila kukicha ni kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutaka kufanya maandamano tarehe 24 ya mwezi huu hapa. Sasa kumekuwa kuna matamko mbalimbali kutoka vyama mbalimbali hapa nchini ikiwemo muungano wa vyama vya siasa, lakini pia wakatoa wadau na watu mbalimbali. Lakini moja ya chama kikubwa hapa nchini ni chama cha Wananchi CUF. Kwa upande wao hatujasikia wakiongea lolote kuhusiana na miswada ambayo inapelekwa bungeni, lakini pia kuhusiana na maandamano. Leo hii nimemtafuta katibu mkuu wa chama cha Wananchi CUF Ahmad Masudi, tuweze kumsikia pia atuambie msimamo wao ni upi kuhusiana na maandamano hayo, lakini vipi pia kuhusiana na mswada wa sheria ambayo inapelekwa bungeni. Je, wao kama CUF wanakubaliana nayo au la?
Maoni yangu mimi ni kwamba hakuna haja ya kufanya maandamano kwa hatua ambayo tumefikia katika swala ambalo wamelitaja, na kwa hivyo kwenye CUF hilo haliko. Halo,
Ndio, na labda kwa sababu gani wewe unasema hakuna haja ya kufanya wakati wao wametoa baadhi ya sababu?
Kwa sababu mimi katika suala la miswada ya sheria, serikali ilifanya juhudi zote za kuwashirikisha wadau wa siasa, taasisi za kiraia, jumuiya mbalimbali, lakini vile vile hakuwasahau vyama vya siasa.
Ndio.
Tumetoa maoni yetu kila chama kwa maandishi, kwa kupitia kikosi kazi. Tumeitwa katika makongamano, mikutano mbalimbali, tukajadili, tukapeleka mapendekezo yetu. Kwa ufupi, mapendekezo tulipeleka karibu katika namna tatu mbalimbali, lakini ni mapendekezo hayo hayo. Na in fact kwenye mikutano wote tulikuwa na moja. Kwa hivyo serikali wakachukua wakafanyia kazi, na miswada ile ikaenda kwa mara ya kwanza kusoma bungeni. Baada ya kusoma miswada ile, tukaitwa tena wadau wa siasa hivi karibuni kwamba jamani, tuendelee kuboresha haya ambayo yamependekezwa ili yafanyiwe kazi tena, mswada upelekwe bungeni kwa ajili ya mara ya mwisho.
Ndio.
Sasa mswada umepelekwa bungeni, lakini sio kwamba tunajua kila kitu ambacho kimepelekwa bungeni. Sasa unaposema kwamba unataka usindikize hichi na hichi na hichi, sioni kwamba kuna haja ya kufanya maandamano, na kwa hivyo kwenye CUF hilo haliko. Na alafu hiyo maandamano yameandaliwa na chama. Swala hili kama ni kuandaa maandamano kwa vyama vyote, iko ni syndicate, mnakutana, mnakubaliana, mnatamka, lakini ni chama kimoja kimesema kinataka kufanya maandamano ya amani. Na maandamano ya amani sijui definition yake ni ipi, lakini mimi nakumbuka CUF ambao ndo hasa walimu wa maandamano wakisema wanafanya. Tulisema nafanya maandamano ya amani mwaka 2001 kama mnakumbuka, matangazo makubwa ya amani kabisa, lakini vifo vilivyotokea ni zaidi ya 100. Kwa hivyo mimi definition ya kusema maandamano ya amani kwa kweli hadi sasa sijua. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni kwamba kwenye CUF hilo haliko, na sisi hatushiriki katika maandamano hayo.
Na sasa ni msimamo upi wa CUF ambao wenyewe mnao kuhusiana na miswada ambayo inapelekwa bungeni?
Miswada inapelekwa bungeni. Sasa si tusubiri miswada hiyo imepitishwa kutopitishwa, lakini ukisema sasa hivi uzuie, unazuia jambo gani ili serikali isipeleke mswada huo? Iwe maana kazi yetu yote tuliofanya huko nyuma ya karibu mwaka mmoja na nusu ni bure.
Na labda kwa upande wenu nyinyi CUF mnaona hii miswada ambayo imepelekwa bungeni haina kasoro kama ambavyo wanavyodai Chadema?
Ziko kasoro, lakini sasa ni kasoro, huwezi ukasema kitu perfect. Lakini kama mfano umeomba 10 ukapata mambo 6 au 7, si kwamba matatu pengine hukukubaliwa. Lakini bila shaka kuna mambo ambayo tuliomba hayakukubaliwa na kuna mengine yamekubaliwa.
Ndio. Na labda nikuulize swali la mwisho, labda wenyewe wanahofia miswada kwenda bungeni kutokana na wingi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao wako bungeni, na wakihofia kwamba labda ikienda itapitishwa tu hakutokuwa na kukataliwa. Labda wewe kwenye hili unaonaje?
Hiyo ni obvious. Huwezi ukawa na bunge ambao 97% ni wa chama kimoja na hiyo 3% kama inafika ni wa vingine. Kwa hivyo kwa mujibu wa katiba kuna mambo ya kupitishwa kwa simple majority.
Ndio. Ndio.
Na kuna mambo ya kupitishwa ya ama 2/3 huku au 1/3 huku kama hivyo. Lakini kwa miswada hii ni simple majority. Sasa 97% utashindana na 3%. Kuna namna ya kuipinga. Ingekuwa tuko at par, yani upinzani una 50% na CCM na 50, hapo sawa. Lakini otherwise unatoza maji kwenye kinu.